Tukiwa bado kwenye taarifa ambazo zinazofungamana na swala hilo la kaunti ya Mombasa ni kwamba kitengo cha askari wa trafiki katika kaunti ya Mombasa kimedai kuagizwa mapema hii leo na idara ya polisi wa trafiki kusitisha operesheni zao katika barabara za mji wa Mombasa. Waziri wa uchukuzi katika kaunti ya Mombasa Tawfiq Balala amedai idara yake ilipigiwa simu asubuhi ya leo wakitakiwa kuondoka barabarani mara moja. Kwa mujibu wa Tawfiq, mawasiliano hayo yalitoka kwa Nelson Korir ambaye ni msimamizi wa kitengo cha trafiki sehemu ya Nyali aliyedai kutumwa na wakuu wake. Licha ya agizo hilo, kumradhi, Balala amesema kuwa wao wataendelea na kazi yao hadi pale mawasiliano rasmi yatakapofanyika. Wakuu hao wamepinga vikali mkondo huo ambao unaokuja siku moja tu baada ya kuondolewa kwa walinzi wa magavana Ali Hassan Joho wa Mombasa na mwenzake Amason Kingi kutoka kaunti ya Kilifi. Wakuu hao sasa wanadai mkono wa kisiasa kutumiwa.
A phone call that we got this morning from the base commander, Nyali, informing us that he has instructions from above that we should withdraw all our traffic marshals from all the streets in Mombasa and all the junctions that we've been manning for the last 3 years since the county government came into effect. We obviously didn't take it kindly because, first of all, number one, there was no any formal sort of communication to us, but just verbally. When we tried to inquire where these instructions came from, we are told that he was at pains to explain, but definitely, obviously, it was orders from above. Again, we do not recognize verbal communication because, as far as we are concerned, orders from above can never be above the law.